Hii ni sehemu ya tatu ya simulizi hii nzuri inaitwa Nithamini, iliyoandikwa na mtunzi Mniga Mputa. Nambari zake za simu ni 0678 926 045 na mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Kama unakumbuka vizuri, sehemu iliyopita, sehemu ya pili tulipoishia ilikuwa ni pale ambapo Mariamu sasa mara baada ya kuona kwamba mtoto wake ameshakuwa mkubwa, ana miaka 3, alikuwa anafikiria sasa kurejea mjini Dar es Salaam kwa ajili ya kutafuta kazi ili aitunze familia yake, kwa sababu yote ilikuwa inamtegemea yeye. Na alisema kwamba kama akipata kazi basi atarejea kijijini kumchukua mtoto wake Ali pamoja na wadogo zake wote ili waje kusoma Dar es Salaam. Karibu sana katika sehemu hii, ni sehemu ya tatu. Sawa, lakini vipi umeshajiandaa vizuri? Maana kesho inatakiwa udamke kidogo bana, sio unaondoka kila mmoja na kuona sio vizuri hapa, alizungumza vile mamake na Mariam. Mimi nimejiandaa vizuri kabisa kwa kila kitu mama, wala usiwe na wasiwasi kabisa. Nasubiria muda ufike tu hapa kusudi niondoke zangu, alizungumza vile Mariam. Huku mjini sasa kwa Bwana Ramadhani alitoka nyumbani kwake kama mtu aliyechanganyikiwa kweli kweli, maana kila siku zilivyokuwa zinazidi kwenda mbele na yeye pia alikuwa anashuka kiuchumi na kuzidi kumchanganya. Kwa hivyo siku hiyo alienda baa ili kusudi anywe pombe tu, maana alikuwa anashindwa kabisa kuvumilia maumivu ambayo alikuwa anayapata. Unajua nini Baraka? Acha mimi nilewe tu, maana mawazo yamenizidi jamaa yangu, alizungumza vile Ramadhani ambaye pombe zilikuwa zimeshaanza kumchukua muda huu. Hapana kabisa rafiki yangu, nakwambia kitu kimoja ambacho ukijui. Kunywa pombe sio kupunguza mawazo, bali ni kuongeza mawazo tu. Maana sasa hivi unajiona uko safi kabisa, mawazo hakuna kwa sababu pombe ipo kichwani, lakini pombe ikiisha tu mawazo yanarudi pale pale. Sasa nakwambia tu matatizo hayakimbiwi, bali unatakiwa kukabiliana nayo tu. Kwa hivyo nakusihi sana, acha pombe na usipende kabisa kuja kwenye mabaa kama hivi. Yanatakiwa kufikiria maisha yako tu kaka, sawa? Alizungumza sana Baraka tena kwa kumshauri vitu vingi kweli kweli. Unayosema ni kweli kabisa, lakini tambua kwamba mtu akikwambia kwamba kichwa kinauma na kwa sababu wewe akikuumi, basi utasema kwamba jamani muongo, labda pengine ni mvivu kweli kweli, maana maumivu huyasikii wewe, na ndio maana unazungumza hayo na wewe Baraka, alijibu vile Ramadhani, na huku sasa pombe ilikuwa imemkolea kweli kweli kichwani. Sawa, lakini mimi kama rafiki yako nimekushauri tu kaka, usije ukanifikiria vibaya, alizungumza vile Baraka, na huku alikuwa anamtazama tu rafiki yake jinsi alivyokuwa analewa tu, na alikuwa anabaki tu anasikitika. Usijali kabisa bwana, kwanza agiza chochote mimi nitakulipia, alizungumza vile Ramadhani kwa dharau kweli kweli. Hapana, mimi niko safi tu Ramadhani, sasa muda umekwenda sana, kwa hivyo tuende nikusindikize nyumbani kwako, halafu mimi nitaelekea nyumbani kwangu, alizungumza vile Baraka, ambaye huyo akitazama saa ilikuwa anamwambia kwamba ilikuwa ni saa 6 za usiku. Oh, poa basi twende tu, alijibu vile Ramadhani, na huku alikuwa anyanyuka mwenyewe, lakini alishindwa kabisa kunyanyuka, maana alikuwa anataka adondoke. Kwa hivyo haraka alimsaidia na kumkokota mpaka kwenye gari, na safari ilianza, na huku mle ndani kulikuwa kimya tu, zaidi ya harufu mbaya ya pombe tu. Walifika nyumbani kwa Ramadhani, alimshusha na kisha kwenda kumlaza kitandani chumbani mwake kama kawaida. Hakika wewe ndio rafiki wa kweli bwana, kusema kweli unanijali sana, alizungumza vile Ramadhani kwa sauti ya kilevi kweli kweli. Usijali kabisa Ramadhani, hili ni jukumu langu kama rafiki yako, kwa hivyo kuwa na usiku mwema, alizungumza vile Baraka na kuanza zake safari kurudi nyumbani mwake tu. Huku sasa kwa Mariamu kulivyokucha tu ile saa 11 asubuhi, alijiandaa vizuri kabisa kwenda stendi. Hapo alimwaga mwanae pamoja na baba yake na kwa alikuwa anasindikizwa na mama yake. Nikirudi nikuletee kitu gani mwanangu nataka? Alafu usilie sawa, alimuuliza vile mwanae Mariamu. Kwanza mama, mimi sasa hivi mkubwa, silii tena na uniletee mabuti, alizungumza vile mtoto Ali kwa furaha kweli kweli. Usijali kabisa mwanangu, na usio mtundu sana, maana bibi yako atakuchapa viboko sana kama utakuwa mtundu, alizungumza vile Mariamu, na mwanae alitikia kwa kichwa tu kwamba atakuwa mtundu tena. Basi Mariamu aliondoka na kuelekea na sindikizwa na mama yake wakiwa njiani. Mwanangu, ukawe makini sana huko ambako unakwenda, na utambue kabisa kwamba umeacha mwanao huko. Kwa hivyo usije ukunagewa na huko mjini ukasahau kabisa mwanao ambaye anahitaji kusoma, alizungumza vile mamake na Mariamu. Nimekuelewa vizuri kabisa mama, Nitakuwa mwangalifu sana na nikifika mjini lazima nitawajulisha tu, wala msijali kabisa, alizungumza vile Mariamu, naye ambapo alifika stendi na bahati ilikuwa kwake, maana alikuta basi ndio lilikuwa linataka kuondoka. Kwa hivyo aliwahi na kisha kuingia, na huku alikuwa anampungia mkono mamake mpaka basi linaondoka, na mama Mariamu sasa pale akarejea nyumbani. Bibi, kwani utakuwa unanichapa nikifanya kosa? Aliuliza pale mtoto Ali kwa upole kweli kweli. Ndio, na tena ukiwa mjeuri basi hapa kwangu umekwisha kabisa, maana nitakuchapa mpaka nione damu kabisa, alizungumzia vile kwa utani mamake na Mariamu kwa mjukuu wake huyu Ali. Hapana bibi, inatakiwa unithamini hadi mamangu anavyorudi, alizungumzia vile mtoto Ali. Sawa mjukuu wangu, kacheze na mjomba wako kusudi nikupikie chai, alizungumza vile mamake na Mariamu. Huku kwa Ramadhani sasa anaamka asubuhi na kwa alikuwa anajinyosha nyosha, maana alikuwa amelewa kweli kweli. Du, nimejikojolea sana. Haisio kweli, pombe sio chai jamani, alizungumza vile peke yake Ramadhani mara baada ya kuona kwamba alipolala palikuwa pameloa pamoja na nguo zake zote. Basi alinyanyuka na kuingia bafuni kuoga haraka haraka, maana alichelewa kidogo kazini kwake. Alijiandaa vya kutosha na kuondoka zake moja kwa moja ofisini kwake, ambako ile tu anafika anakutana uso kwa uso na bosi wake. Naona sasa hivi kazi imekushinda bwana Ramadhani, maana unanitia hasara tu moja kwa moja. Kwanza siku hizi kazi unakuja vile ambavyo nataka wewe, mara leo uje, mara kesho usije. Kwa hivyo naona ni wazi kabisa kwamba kazi imekushinda, alizungumza vile bosi ambaye alionekana kuchukia kweli kweli kwa mambo ambayo Ramadhani alikuwa ameanza kuyafanya. Naomba nisamehe sana bosi, sintorudia tena, na kuahidi leo kwamba sitorudia tena, alizungumza vile Ramadhani kwa upole kweli kweli. Hapana, siwezi kabisa, maana hapa nilipo penyewe navumilia tu, maana unanuka pombe tu, hata sijui mswaki hujapiga. Kwa hivyo naomba nifuate ofisini kwangu sasa hivi, alizungumza vile bosi huyo, na kisha kuanza kuondoka, na kwa alikuwa anamwacha Ramadhani alikuwa anajishangaa kidogo na kuanza kumfuata mpaka ofisini. Alipoingia tu bosi aliendelea kuzungumza. Shika barua yako, maana mimi siwezi kabisa kuendelea kufanya kazi na mtu mlevi kama wewe, na utoke ofisini kwangu mara moja tena, sitaki hata kusikia kitu chochote kutokea kwako sasa hivi, alizungumza vile bosi huyo na kuzidi kumchanganya Ramadhani ambaye huyo alikuwa anataka hata kulia kabisa. Alitoka nje na huko alikuwa ni mnyonge kweli kweli, hajui hata afanye kitu gani, maana aliona kwamba mambo yake yalikuwa yanazidi kuharibika tu. Ni kwa nini mimi jamani, sasa nimefanya nini? Mbona kama matatizo yanaendelea kuniandama tu kwangu? Alikuwa anajiwazia vile Ramadhani, na huko alikuwa ameshika barua yake ya kufutwa kazi, na akiwa pale mara akastuliwa akiwa anashikwa mkono na Baraka ambaye huyu ni rafiki yake. Vipi, mbona kama uko sawa kabisa, kuna kitu gani? Aliuliza vile Baraka kwa upole kabisa. Kaka, sijui kabisa hata nifanye kitu gani mimi, maana kila kukicha nazidi kupata mabalaa tu, yani hapa nilipo nazidi kuchanganyikiwa, kazi nimefukuzwa, miradi yangu yote nazidi kufa tu, hata sitambui tatizo ni nini, alizungumza vile Ramadhani, machozi yalikuwa yanakaribia kumtoka kabisa. Sasa sikiliza rafiki yangu, sasa hivi naenda kwanza nyumbani, maana ukipita batu haki ya nani utajuta zaidi kesho, alizungumza vile Baraka kama ushauri tu kwa rafiki yake Ramadhani. Nimekuelewa, wewe nenda tu kazini, maana usije ukafukuzwa kazi kama mimi na familia yako ipate shida tena, alizungumza vile Ramadhani na kuondoka zake mdogo mdogo mpaka kwenye gari yake, na moja kwa moja sasa breki ya kwanza kabisa alikwenda kwa wazazi wake. Vipi mwenzetu, kuna tatizo gani? Nani kafa tena? Maana naona unalialia tu, alizungumza vile mzee Mputa mara baada ya kumwona mwanae kinyonge sana na alivyokuwa amekuja na kumfanya cheke kidogo. Hakuna msiba wala nini, lakini naona matatizo yananiandama tu sana baba, sitambui kabisa tatizo ni nini, alizungumza vile Ramadhani na huku alikuwa anakaa kwenye sofa. Na utakoma sana mwaka huu, sasa hapo ndio utajua raha ya kuwa na mke ama mtoto, alizungumza vile mzee Mputa na huku alikuwa anatabasamu tu kama mazuri alivyokuwa ameambiwa na mwanae. Baba, ni kwa nini unasema hivyo? Aliuliza vile Ramadhani. Nimesema hivyo kwa sababu moja tu. Kwa sasa ulivyo ni tofauti kabisa na ulivyokuwa na mke. Hilo la kwanza. Sasa hivi una mawazo sana, na kama ungekuwa na mke wako angekuwa anapunguza hii hali kidogo. Na kutokana na mapenzi mazuri ambayo alikuwa nayo kwako na mwanao kukuita baba, basi lazima hata mawazo angekuwa anapungua japo kidogo. Lazima utaitika na utaki kuwa na mwanao akuona una huzuni, basi ungekupunguzia kidogo asilimia chache, lakini sasa hivi hauna zaidi ya kuja kwetu sisi wazazi wako. Sasa ndo hapo taamini kwamba maneno ya wahenga yanafanya kazi, kwamba mthamini akuthamini. Sasa we mwanangu hukuthamini, na ndio maana aliondoka.
Kuna sasa unavyohangaika, lakini ungemthamini basi sasa hivi angekufariji katika kipindi hiki kigumu kwako mwanangu. Alizungumza mengi sana mzee Mputa, tena kwa hisia kweli kweli. Sasa baba, unanishauri nifanye kitu gani? Maana ndio yamenifika shingoni kabisa mtoto wako, alizungumza vile Ramadhani kwa huruma kweli kweli. Mimi nadhani kinachokutesa wewe ni laana tu ya familia yako. Maana nyinyi si mnajifanya kujidanganya kwamba laana inatolewa na wazazi peke yake, bila kujua kwamba hata familia yako inakulani, yaani inamaanisha mke wako pamoja na mtoto wako pia. Alizidi kuzungumza pale mzee Mputa. Ndio yanatokea haya kweli baba? Hapana bwana baba, lazima kuna matambiko tu huko nyumbani hatujafanya, ndio maana mimi naletewa balaa kama hizi, alizungumza pale Ramadhani kwa kubisha hivi. Na siku zote asiyosikia mkuu huwa anavunjika uguu. Sasa wewe usiusikia haya ambayo nakueleza. Sasa endelea tu baba kubisha, alizungumza pale mzee Mputa. Mimi nabisha ndio baba bwana. Tangu lini familia ikawa inalaani watu namna hii? Mimi natambua kwamba wewe unampenda tu sana mke wangu pamoja na yule mtoto ambaye anasingiziwa tu basi, alizungumza vile Ramadhani, na huku alikuwa ananyanyuka na kuondoka zake. Alikuwa anamwacha baba yake, alikuwa anatikisa kichwa chake kwa masikitiko tu kumsikitikia mtoto wake huyo. Huku kwa Mariam sasa alifika mjini vizuri kabisa, na kwa sababu alikuwa mwenyeji, japo ilipita miaka mingi kidogo hajafika hapa mjini, lakini aliweza kujua baadhi ya maeneo. Japo mji ulikuwa umebadilika, lakini hakuweza kabisa kubugi. Alitafuta hoteli, alichukua chumba na kisha kulala zake. Asubuhi kulivyokucha tu alijiandaa vizuri kabisa na kuandaa vitu vyake na kuchukua bajaji moja, na moja kwa moja sasa alienda kwenye ile kampuni ambayo mumeo wa zamani alimwachisha kazi, hadi alijenga jina lake vizuri kabisa na alikuwa anaheshimika sana katika kampuni ile. Karibu sana, nikusaidie nini tafadhali? Aliuliza pale mdada wa mapokezi. Nilikuwa na shida ya kumwona bosi moja kwa moja, alizungumza pale Mariamu, na alikuwa anatazama tazama jinsi mazingira yalivyokuwa yameboreshwa sana miaka hii. Una miadi naye au? Aliuliza tena yule mdada. Hapana, sina miadi naye, lakini na shida naye tu, alijibu vile Mariamu, japo alikuwa anachukizwa kweli kweli na maswali. Sawa, unaweza kusubiri kidogo hapa kwenye kiti ili kusudi nimjulishe mara moja, alizungumza pale yule dada na kuvuta mkonga wa simu mezani na kumpigia simu bosi wake. Hello bosi, kuna mgeni wako hapa kaniambia kwamba ana shida ya kukuona wewe moja kwa moja. Sijui unaweza kumruhusu aingie au? Ndiyo bosi, anaitwa Mariam Salum. Nimruhusu? Sawa bosi. Unaweza kwenda tu dadangu, na pole sana kwa maswali, alizungumza pale ule mdada wa mapokezi. Hata usijali dada, kawaida tu, alizungumza pale Mariamu na kisha kuingia ofisini kwa bosi wake wa zamani. Ha, Mariamu umerudi tena jamani, alizungumza pale kwa mshangao kweli kweli huyo bosi, na huko alikuwa ananyanyuka kwenye kiti ambapo alikuwa amekaa. Ya, nimerudi bosi wangu, alijibu vile Mariamu. Kweli binadamu tunakutana, milima ndio haiwezi kabisa kukutana. Ni kitambo kidogo, karibu sana jamani Mariamu, alizungumza vile bosi kwa furaha kweli kweli. Nashukuru sana bosi, kawaida yangu mimi sio mtu wa story nyingi sana. Nimekuja tu kuomba kazi kwa mara nyingine tena bosi, alizungumza vile Mariamu, na huko alikuwa anamtazama tu bosi wake. Kazi umepata kabisa Mariamu, maana pengo lako katika kazi hii hakuna ambaye aliweza kuliziba. Kwa hivyo ni wewe tu sasa hivi nenda ofisini kwako ukaendelee tu na kazi. Kwanza sasa hivi mshahara umepanda kidogo, kwa hivyo utalipa mara mbili kutoka milioni 1 mpaka milioni 2. Wewe kafanye kazi tu kwa bidii, alizungumza pale bosi ule kwa furaha kweli kweli, na kwa Mariamu alikuwa anaondoka na moja kwa moja ofisini kwake ambako huko alikagua kidogo na kukuta vitu vilikuwa vimebadilika kweli kweli na kuletwa vitu vya kisasa zaidi. Alitabasamu tu na kuanza kazi yake kwa mara ya kwanza kabisa. Huku Ramadhani sasa madeni yalikuwa yanazidi kumwandama na kujikuta akiwa anataka kuwa chizi kabisa, maana benki ilikuwa inazidi kumdai pesa kutokana na kwamba alikuwa amekopa ili kuongeza mtaji kwenye biashara yake, na kwa alikuwa anadhani kwamba mambo yakiwa safi basi atarudisha, lakini mambo yakaenda kombo na kufanya biashara kuisha na madeni yanadaiwa. Tumekuvumilia sana bwana mkubwa, kwa hivyo tambua kwamba tutaiuza nyumba yako miezi 3 ijayo kwa sababu umeshindwa kulipa deni. Lakini sisi bado tunakupatia ofa ya kutafuta bado hiyo miezi 3, lakini kama ikiisha bado hauna, hatutakuwa tena na huruma kwako bwana mkubwa, alizungumza pale meneja wa benki na huko alikuwa nyumbani kwa bwana Ramadhani. Lakini asante sana kwa kunipatia muda mrefu sana, nitapambana ili tu nilipe hilo deni, alizungumza pale kwa upole kweli kweli bwana Ramadhani.
Basi hakuna shida, mimi ngoja niondoke, tutaonana siku nyingine, alizungumza vile meneja na kisha kuondoka zake akimwacha Ramadhani alikuwa amechanganyikiwa kweli kweli. Ni kweli mimi ndio kukosa kulipa pesa shilingi milioni 5. Milioni 5 inanishinda mpaka nyumba yangu inataka kuuzwa kweli. Aisee, kiukweli sasa hivi nimefirisika. Alikuwa anawaza vile Ramadhani na huko machozi alikuwa anamtoka tu. Hakika mke wangu angekuwepo basi natumaini nisingekuwa hivi. Uko wapi jamani mke wangu? Rudi nyumbani basi na mwanangu tu. Nimekubali kwamba hiyo ni damu yangu. Alikuwa anazidi kuanza vile Ramadhani na machozi alikuwa anamtoka tu. Mida ya jioni kabla ya kutoka kazini, Mariamu alitambulishwa kwa kila mfanyakazi wa kampuni ile ya BM, na kwa wafanyakazi waliokuwa wanamjua kutoka mwanzo walifurahia kweli kweli kuona kwamba Mariamu alikuwa amerejea tena. Karibu tena Mariamu, ni kitambo sana uliniacha binti na sasa nimekuwa mama mwenzio, alizungumza pale mdada mmoja ambaye huyu alikuwa ni rafiki yake wa zamani ambaye huyu alikuwa anaitwa Angel. Da, aisee kweli ni muda sana umepita. Vipi shemeji, ni yule yule ama ni mwingine? Aliuliza vile Mariamu na alikuwa anatabasamu tu. Ni yule yule tu. Vipi sasa hivi unaenda wapi? Maana mjini uliondoka muda sana. Sidhani kama ulipokuwa unakaa ndio pale pale. Twende basi, na wakati unajipanga utakuwa unakaa kwangu, ama unasemaje? Alizungumza vile Angel na huku alikuwa anamtazama tu Mariamu kwa macho aliyokuwa anaashiria kubali basi. Huku mjini best nyumba zenyewe za kupanga huoni itakupatia gharama bure tu, na wakati kesho inabidi nitafute tu na mimi nyumba yangu kusudi nipange. Alizungumza vile Mariamu kwa sauti yake ya upole kabisa. Hapana, tulijenga ya kwetu, kwa hivyo sijali kabisa, mimi sijapanga tena. Kwa hivyo twende nyumbani kwetu tu kwa sababu nilijenga nyumba yangu. Alizungumza vile Angel na kuingia kwenye gari. Safari ikaanza, na huko njiani walikuwa wanapiga stori nyingi kweli kweli za zamani na kufurahia sana. Huku kwa Ramadhani ambaye kama kawaida yake alikuwa analewa kwanza ndio anarudi nyumbani, alikuwa anatembea tu kwa miguu, maana gari aliporwa na watu wengine ambao hao walikuwa wanamdai pesa zao. Kwanza alifika nyumbani na kisha kukuta taa zilikuwa zinawaka za sebuleni. Hapo yeye hakustuka sana, alikuwa anadhani pengine alikuwa amesahau tu kuzima taa. Kwa hivyo aliingia ndani, lakini alikutana uso kwa uso na wazazi wake usiku ule. Alijikaza kidogo kusudi asigundulike kwamba alikuwa amekunywa pombe, lakini pombe zilikuwa zimemzidi tu. Moja kwa moja akajibwaga kwenye sofa pale pale sebuleni. Kwa kweli sasa hivi ndo nimeamini maneno yako mume wangu jamani. Nilikuwa nadhani kwamba humtaki tu mwanangu, labda pengine umemchukia tu, lakini kumbe una upendo wa dhati kabisa kwa mwanao. Nimeamini kabisa leo, alizungumza vile mama Husna, na kwa machozi alikuwa anamtoka, maana alikuwa anadharau kabisa maneno ya mume wake na kumuona sio baba bora kwa mtoto wake. Hapana, wewe uliniambiaga kwamba mimi sio baba bora kwa mtoto wako eh? Sawa, lakini leo nimekuonyesha kidogo tu jinsi alivyo. Basi ngoja niondoke nikuache mama bora, sasa uzungumze na mtoto wako, mimi niko nje. Alizungumza vile mzee Mputa kwa hasira kidogo, maana hakupenda kabisa maneno ya mke wake ambayo alikuwa anamwambia kabla hajathibitishwa kwa macho yake. Tafadhali sana mume wangu, nimekukosea sawa, lakini tutazungumza nyumbani sasa hivi, tumuonye kwanza mwenetu, kwa hivyo naomba sana. Alizungumza vile mama Husna na huku alikuwa anamshika mume wake asiondoke, na kama unavyojua mwanaume kwa mwanamke hana ujanja. Basi bwana Mputa alirudi na kukaa, na huko Ramadhani alikuwa kimya kabisa. Alikuwa anawatazama tu wazazi wake, maana pombe ndio alikuwa anazidi kupanda kichwani muda ule. Mwanangu, ni kwa nini umebadilika namna hiyo? Aliuliza vile mama Husna kwa upole kabisa. Nimebadilika nini mama? Kwani nimekuwa mweusi sana ama mweupe? Alizungumza vile Ramadhani kwa sauti ya kilevi kabisa. Ila ndio unanijibu kama hivyo mimi kweli mwanangu? Alizungumza vile kwa mshtuko kweli kweli mama Husna. Nilikwambia mimi huyo mtoto akachanganyikiwa tayari. Wewe ni ubishi tu, alizungumza vile mzee Mputa. Na wewe mzee nikaushe kabisa. Kama unanidai basi niambie ni kitu gani nikulipe sasa hivi. Alizungumza vile Ramadhani na huko pombe ilikuwa inazidi kumkolea tu. Jiheshimu ni kuheshimu. Kwa hivyo tambua hata watoto wadogo hawatakuheshimu kamwe. Alizungumza vile mzee Mputa kwa hasira kidogo. Basi mume wangu, punguza jazba. Kwanza unajua kabisa mtoto akinyia kiganja uweze kukikata. Unakisafisha na maisha yanaendelea. Kwa hivyo nakuomba sana tuondoke, maana sasa hivi kalewa sana. Kesho asubuhi tutajihimu na kuja hapa tena kusudi tuzungumze naye. Alizungumza vile mama Husna na huku alikuwa anaondoka zao, maana mtoto alikuwa na wajibu vile ambavyo alikuwa anataka yeye.
Huku kwa Mariamu sasa pamoja na Angel walikuwa mezani wanakula tu muda ule. Hivyo najua kwamba sasa hivi maisha yanabadilika sana Mariamu, alizungumza vile Angel. Ni kwa nini unasema hivyo? Akauliza vile Mariamu. Ni kwa sababu tajiri wa jana ndio maskini wa leo, na masikini wa jana ndio tajiri wa leo pia, alizungumza vile Angel, na huku alikuwa anaendelea kula tu. Bado sijakuelewa ujue hapo namaanisha kitu gani? Alizidi kuuliza vile Mariamu. Hawezi kuamini kwamba Ramadhani mumeo kafirisika kabisa, kawa mlevi hatari. Yaani huko madeni kule madeni. Nasikia hata nyumba yake pia anataka kupigwa mnada na benki. Gari aliporwa, kazi alifukuzwa. Yaani sasa hivi ukimuona tu ni kama kichaa. Alizungumza pale Angel, na huku alikuwa anamtazama tu rafiki yake kipenzi. Ndio maisha yalivyo hayo. Tajiri wa leo sio tajiri wa kesho. Na mwana kulitafuta ndio mwana kulipata pia. Kwa hivyo usilinge sasa hivi kwa sababu hujui kesho yako iko vipi. Alizungumza vile kwa upole kabisa Mariamu, maana bado moyo wake ulikuwa na muuma kweli kweli, kwa sababu ni wazi kabisa kwamba alimpenda sana huyu mwanaume. Na kweli kabisa rafiki yangu, maana mali mlitafuta wote, lakini akajifanya mjuaji, sasa faida yake ndio hiyo akaipata. Alizungumza vile Angel, na kwa alikuwa anaendelea tu kula. Sasa mimi naona nimechoka sana, kwa hivyo nilikuwa naomba ukanionyeshe chumba nikalale tu, maana kesho inabidi nijihimu kazini, si unajua tena. Alizungumza vile Mariamu. Basi sawa, twende tu besti yangu. Alizungumza vile Angel, na huku alikuwa ananyanyuka na kumpeleka Mariamu kwenye chumba cha wageni. Mara baada ya miezi mitatu kupita, leo sasa benki ilikuja kumfuata Bwana Ramadhani kwake kwa ajili ya kudai ile pesa yao ya deni ile. Nimejitahidi sana kukusaidia Bwana Ramadhani, lakini naona bado imeshirikana, kwa sababu deni hulipi wala kupunguza upunguzi. Sasa cha kukusaidia tu wewe toa vitu vyako vya muhimu ili kusudi jioni tunapoiuza iwe safi kabisa na wewe usiwepo. Alizungumza vile meneja wa benki, na huku alikuwa anamtazama tu Bwana Ramadhani. Nimekuelewa. Asante sana rafiki yangu, na asante sana kwa msaada wako. Mimi nimeshapanga nguo zangu vizuri na sasa acha niondoke tu, funguo hizi hapa. Alizungumza vile Ramadhani, na huku machozi alikuwa anamtoka tu kama mtoto, maana alikuwa akitazama nyumba yake ndio alikuwa anaiacha na alikuwa amejenga kwa tabu sana akiwa na mke wake Mariam. Roho ilikuwa inamuuma kweli kweli. Jikaze tu bwana mkubwa, ndio wanaume huo, maana sisi wanaume tuliandikiwa kwamba tutapitia magumu duniani na ndio magumu yenyewe ndio kama haya hapa. Alizungumza vile meneja wa benki. Hapana, hakuna maandiko ya namna hiyo, lakini nimeamini maneno ya baba yangu alivyoniambia, mwana kulitafuta ndio mwana kulipata. Sasa ndio nimelipata kweli kweli. Alizungumza vile kwa uchungu kweli kweli Ramadhani, na kuondoka zake mdogo mdogo mpaka nyumbani kwa wazazi wake tu. Vipi tena mwenzetu na begi, unataka kuhama nchi au? Aliuliza pale mama Husna, na kwa alikuwa anamshangaa mwanae mkubwa huyu Ramadhani. Hapana mama, sisafiri kokote, lakini tu nimeporwa nyumba yangu mimi. Alizungumza vile Ramadhani, na huku machozi yalikuwa yanamtoka tu. Sasa zungumza vizuri bwana, umeporwa na nani? Labda babako akusaidie. Aliuliza pale mama Husna, na huku alikuwa anaacha hata kufanya kazi ambayo alikuwa anaifanya. Nilikopa pesa benki, sasa nimeshindwa kulipa na dhamana yangu niliweka hati ya nyumba yangu. Mama, sasa nifanye kitu gani mimi? Alizungumza vile Ramadhani, na huku alikuwa analia tu mwenyewe. Pole sana mwanangu. Basi nyamaza kulia, maana maisha ni kama ua tu, linachanua na kusinyaa. Kwa hivyo jikaze baba, usinifanye na mimi pia nilie sana mwanangu. Alizungumza vile mama yake Husna, na huku yeye pia alikuwa analia tena. Vipi, kuna msiba nyumbani kwangu? Naona mikelele tu, vipi? Aliuliza vile mzee Mputa. Ndio mwanao hapa kafukuzwa kwenye nyumba yake, sasa nalia tu kwa uchungu sana. Alizungumza vile mama Husna na kumfanya mzee Mputa aishie kucheka tu. Usione nacheka kwa jua kwamba nimefurahia. Hapana, bali nacheka kwa huzuni kubwa sana, maana mimi nilimwambia kabisa hakutaka kunisikiliza. Sasa kuna mambo magumu tu anakuja kwangu kweli. Alizungumza vile mzee Mputa. Ndio imetokea sasa, hebu tuachane nayo mambo. Tujue sasa tunamsaidiaje mtoto, maana kama nyumba hiyo imeenda tayari na kuisha ataishi hapa hapa nyumbani, lakini natakiwa apate kazi kusudi aendeshe maisha yake. Alizungumza vile kwa upole kabisa mama Husna. Kuhusu kazi bwana, hapo mimi sijui mwenyewe. Yeye atakaa hapa nyumbani kama ulivyosema na atajitafutia yeye mwenyewe. Alizungumza vile mzee Mputa na kuondoka zake sebuleni pale, na huku alikuwa anamwacha mke wake alikuwa anamtazama tu kwa jicho la huruma kweli kweli. Mariamu, njoo besti yangu, kuna issue moja imetokea huko, njoo nikupatia mchapo wa pesa eh.
Alizungumza pale Angel na alikuwa anamuita rafiki yake, maana alikuwa amepata penyenye hivi. Na wewe yani hata kula bado ndio nilikuwa naanza kula umeniita. Hai, niambie kuna kitu gani? Alizungumza pale kwa utani na kwa alikuwa na tabasamu Mariam. Nyumba yenu si inauzwa bwana, na hapa napokuambia tayari mnada unaanza. Kwa hivyo kama una pesa twende ukanunue besti haraka sana. Muombe ruhusa bosi wako, na kama pesa imepelea mimi nitakuongezea tu. Alizungumza pale Angel kwa upole ili besti yake aelewe vizuri. Hapo nimekuelewa vizuri. Na leo umezungumza pointi sana Angel. Sasa nisubiri basi hapo hapo dakika mbili tunakuja. Alizungumza pale Mariamu na haraka haraka alikwenda ofisini kwa bosi wake, na kwa alikuwa anamwacha Angel alikuwa anaendelea tu kula chakula na wafanyakazi wengine tu. Hivyo najua Mariamu ni mtu ambaye anapendwa sana ofisi nzima. Yaani kila mfanyakazi anampenda jamani. Alizungumza pale mfanyakazi mmoja ambaye naye alikuwa anapata chakula pamoja na wenzake. Kwa nini unazungumza hivyo labda? Aliuliza pale Angel. Ni kwa sababu yeye huwa hana majivuno kabisa. Kwanza anasalimia mtu yoyote yule bila kubaguzi, na pia anaweza kukusaidia mtu yoyote hata kama hakujui. Alizungumza vile yule mfanyakazi. Ni kweli kabisa unachosema, na ndio maana mimi nampenda sana yule rafiki yangu. Tuko pamoja kila sehemu, kwanza huyu anakuja. Alizungumza pale Angel. Sasa Angel nimefanikiwa, twende sasa jamani. Jamani kesho tutaonana. Alizungumza pale Mariamu na kuaga wafanyakazi wenzake wote. Safari ikaanza na stori mbalimbali zilikuwa zinapigwa. Ilikuwa ni furaha tu ndio ilikuwa imetawala. Walitumia nusu saa kufika ambapo walikuta watu wengi sana. Kila mmoja alikuwa anataja bei yake kusudi achukue ile nyumba. Mwenye milioni 7 anaweza kulipia na kisha kuchukua nyumba. Alizungumza pale meneja wa benki na alikuwa anaendelea tu kunadi nyumba. Mariamu yeye alinyoka moja kwa moja kwa meneja na kisha kuzungumza naye kidogo. Jamani, basi ameshajitokeza mteja mwenye pesa nyingi, kwa hivyo mnada umeishia hapa na samahanini sana kwa usumbufu. Alizungumza pale meneja na watu wote walianza kuondoka zao, na huku alikuwa amebaki watu wachache tu, yani Mariamu, Angel pamoja na meneja pamoja na jopo la wenzake. Aya, niambie sasa, ulisema kwamba unapandia na ukubwa shilingi ngapi labda? Aliuliza pale meneja. Kwa sababu wewe umeanza na milioni 7, mimi nitakupatia milioni 9. Unasemaje sasa hapo? Alizungumza pale Mariamu. Basi hakuna shida, maana nakujua wewe ndio ulikuwaga mwenye nyumba hii zamani, maana bado nakukumbuka vizuri kabisa. Alizungumza pale meneja na alikuwa na tabasamu tu. Sawa bwana, basi twende benki nikakupatie pesa zako. Alizungumza pale Mariamu na kisha kuingia kwenye gari na safari ya kwenda kulipana hizo pesa ikaanza. Hawakutumia muda mrefu walifika na kila mmoja akaridhika kabisa, maana walimlipa safi kabisa na akakabidhiwa hati miliki ya nyumba, na huku alikuwa na furaha kweli kweli Mariamu. Mwezi unaokuja sasa basi nitahamisha familia yangu yote mjini, nitamtafutia mwanangu shule yenye hadhi yake na kuwakuta watoto kama yeye wakipata elimu kabisa. Alizungumza pale Mariam kwa upole sana akiwa anamwambia rafiki yake huyu Angel. Utakuwa umefanya jambo zuri sana Mariam, maana mtoto anahitaji haki zote na asibaguliwe kabisa. Alizungumza pale Angel kwa kumsupport mwenzake Mariam. Huku kwa Ramadhani sasa maisha yalizidi kuwa magumu sana kwake. Pesa alikuwa hapati na hata akipata tu kwenye pombe tu, na huku marafiki zake wote tayari walikuwa wameshamkimbia na kubaki peke yake. Sasa hapa kweli nazidi kuchanganyikiwa zaidi, maana marafiki wote sasa hivi hawanitaki tena jamani. Kwa nini? Ama kwa sababu sina pesa sasa hivi? Lakini yote sawa tu, ndio maisha yalivyo. Alikuwa anazungumza vile Ramadhani peke yake, na nguo zake zilikuwa zimechanika, maana hata pesa ya kununulia nguo alikuwa hana kabisa, na wazazi wake waliondoka na kuhama jiji na kurudi kwao kijijini. Yaani hapa kazi sina, pesa sina, na sipati kabisa pesa. Sasa nifanyaje? Na kuiba sitaweza kabisa. Yaani hapa bora ni ombaomba tu kusudi nipate pesa japo ya chakula. Alijiwazia vile Ramadhani na kupata jibu. Basi alikwenda kujipaka masizi ya mkana kuamua kabisa kuwa chokora. Alikwenda barabarani na kuanza kuombaomba, maana ulikuwa uwezi kumtambua kabisa kwamba huyu alikuwa ni Ramadhani. Huku kwa Mariam sasa mambo yalikuwa yanazidi kuwa safi kabisa. Mara baada ya mwezi kuisha alikwenda kuchukua familia yake na kuishi nayo hapa mjini sasa. Mama, hili jumba lote la kwetu kabisa ama tumepanga? Alizungumza vile mtoto Ali ambaye huyu alikuwa amekaa na mama yake. Ni ya kwetu mwanangu, na kesho utaanza shule mara moja, maana sitaki kabisa usisome. Alizungumza vile Mariam kwa hisia kweli kweli. Sawa mama, basi mimi nakuahidi nitasoma na kuja kuwa mtu mkubwa sana hapa Tanzania. Alizungumza vile mtoto Ali ambaye muda wote alikuwa amekumbatiwa tu na mama yake Mariam.
Ndio ukazane sasa kusoma, maana ukianza kushika nafasi za juu, yani 10 bora zile, nitakununulia zawadi kubwa sana mwanangu. Alizungumza pale Mariamu na ukweli alikuwa anamshika mtoto wake ambaye huyu ndio Arubino sasa. Sawa mama, mimi nina akili sana. Maana na mjomba alinifundisha kule kwa bibi, kwa hivyo na imani kabisa kwamba nikiingia shule tu nakuwa najua kidogo, japo Kiingereza ndio kitanisumbua kidogo, maana hata mimi sitaki kabisa kukisoma. Alizungumza pale mtoto Ali. Kwa nini hutaki kusoma Kiingereza mwanangu, wakati ndio lugha ambayo itakufanya ujue vitu vingi zaidi? Alizungumza vile Mariam kwa kumuuliza mtoto wake. Ni kweli mama, lakini babu aliwahi kuniambia kwamba eti hii lugha ya kikoloni, sasa tukiendelea kuzungumza basi tutawatukuza wakoloni na kukuza lugha yao badala ya kukuza lugha yetu sisi. Alizungumza pale mtoto Ali kwa upole kweli kweli. Hapana mwanangu, maisha sasa ni magumu sana bila kutambua lugha hiyo. Fanya hima ukaisome vizuri mwanangu, kusudi uweze kuzungumza sawa. Nimekuelewa mama, wala usiwe na shida yoyote kabisa, alizungumza pale mtoto Ali. Huku kwa Ramadhani maisha yake yalizidi kuwa magumu sana kutokana na kwamba alikuwa anajifanya omba omba, lakini kuna muda alikuwa anapata na kuna nyakati alikuwa anakosa kabisa. Kwa hivyo maisha hayo yalikuwa ni magumu kweli kweli. Hivi nitaomba mpaka lini jamani, wakati mimi bado ni kijana na nguvu bado ninazo? Kwa nini nisitafute kazi tu nikafanya? Kuja sasa nianze kutafuta kazi. Alikuwa anazungumza pale peke yake Ramadhani. Alienda kwenye mitumba na kununua kutokana na kwamba alikuwa akapata kama 5,000 hivi katika kuomba kwake. Akatafuta bafu na kulipia shilingi 500. Alioga na kisha alitinga mitumba yake. Sasa alianza kupita kila kampuni na kuanza kuomba kazi. Alikuwa anashinda kutwa nzima mpaka mida ya saa 10 za jioni, ndipo sasa alipofanikiwa kupata kazi kwenye kampuni ya kusafirisha mizigo. Kwa hivyo alipata kazi ya kuwa mbeba magunia. Alifurahia kweli kweli Ramadhani na kuanza kazi ya kupakia na kuakiwa na wenzake mpaka mida ya saa 4 za usiku. Walimaliza kupakia roli moja, kesho wakaambiwa waje tena. Kwa hivyo kwa sababu alikuwa hana pa kulala, alimwomba mlinzi kusudi apate hifadhi mle mle na kulala zake. Siku tatu waliendelea tu kupakia mizigo mpaka wanamaliza kupakia. Kila mmoja alipewa shilingi 100,000 moja. Hapo Ramadhani alitabasamu kidogo. Oya, kuna kampuni nyingine hapa ipo, kama unataka tuendelee kupakia basi tukapige kazi twende, maana tumekukubali sana, unachapa kazi sana. Alizungumza pale kijana mmoja kati ya wale sita ambao hawa walikuwa wanapakia mizigo wote. Hakuna shida isiye, twendeni hata sasa hivi tu, alizungumza pale Ramadhani bila hata kujua kwamba alikuwa anakwenda kujikanga kwa mafuta yake yeye mwenyewe. Basi poa, subiri kidogo nizungumze na jamaa hawa, alizungumza pale huyu jamaa na kisha kuwasogelea. Oya mazee, huyu pimbi kakubali hapa, kwa hivyo tunahakikisha tunampora mkwanja wote bila huruma kabisa, alizungumza vile huyu kijana wa kitana, huku wenzake walikuwa wanaitikia tu. Na kumbe mpango ulikuwa sio kwamba wanampeleka Ramadhani kwa ajili ya kupakia tena kwenye kampuni nyingine, bali mpango ulikuwa ni kumpora kabisa pesa zake. Sasa twenzetu basi mwana, alizungumza pale yule kijana, na huku alikuwa anamshika mkono Ramadhani mdogo mdogo walitoka na safari ikaanza. Na huku stori nyingi zilikuwa zinapigwa tu za uongo na ukweli ili kumchanganya tu Ramadhani ambaye huyu alikuwa hajui chochote ambacho kinaenda kutokea. Walifika kwenye chochoro kubwa hapo fasta walimweka kati Ramadhani, na huku alikuwa anashangaa kweli kweli wenzake, kila mmoja alikuwa anachomwa zana, huyu alikuwa anachomwa rungu, huyu anachomwa kisu, huyu anachomwa panga. Alibaki tu anashangaa Ramadhani. Jamani, vipi, mbona kama sielewi tena kuna kitu gani? Aliuliza vile Ramadhani. Utaelewa tu. Toa pesa zote ili kusudi tumike zako, maana tutakukatakata sasa hivi hapa kama kachumbali, alizungumza vile kijana mmoja ambaye huyo ndio alikuwa kama mkuu wao pale. Hapana jamani, mimi pesa sitoi kabisa, maana pesa nimeitafuta kwa shida sana. Yaani bora mniue tu ndio mtaweza kuchukua hii pesa kiurahisi, lakini kama hivi hivi siwezi kabisa kutoa pesa, alizungumza vile Ramadhani naye kwa kujikanza kidogo. Kilichoendelea, tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya mwisho kabisa, sehemu ya 4 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Nithamini. Mimi naitwa Felix